Asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Ya tuko na somo ya mzuri sana, na asante kwa mwongozi ambaye ametupatia dakika, tutajaribu. Na leo nilipenda tuingie tu kwa kiingilio, tuanze kugusia somo yetu kesho, lakini kiingilio ni kirefu kwa kadiri ya gisi nilipanga na kupata kuwaza. Ninaona kama kiingilio yetu iko mrefu na siwezi kupita. Hatuna kwa kukimbia na hatuna kwa kuruka, lakini kwa kuanza kuchimbua maneno ya Mungu, ikiwa Bwana Yesu ataturuhusu, tutaanza tokea siku ya tano. Nitaka chokoza Mama Eme, lakini acha kwa nimwache. Lakini Mama Eme haiko hapo. Iko haiko. Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Inawezekana Mama Eme haiko leo. Lakini nitafuta Mwanza nimchokoze tu. Mimi nampendaka sana. Amen.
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 Ya kanisa, sijue kama tunakumbuka tulitia posti yetu katika grupe tena tunaiposti ya mara ya pili na kufanya mwaliko. Tuko tutajifunza juu ya yule mgonjwa, juu ya yule mgonjwa njo kichwa cha somo. Na hapa piko maneno makubwa na juu ya hii teme inaitwaka hivi, ama hiki kitabu inaitwaka hivi, ibada ya matukio. Ibada ya matukio. Wakati unaweza kugusia teme sawa na hizi na vitabu sawa na hizi, uwe pia umejitayarisha. Kuna maandiko zingine zenye usiwazie ziko lejaleja kwa kufundisha, hapana. Na hii ninakwambia unipe moyo wako, nipe akili yako kuwe hapa, sababu hii juma tunataka kuingia katika juma ya ibada ya matukio, na hii tunaenda kuipata katika kitabu ya Yohane sura yake ya 5, lakini kwa posti yetu tuliandika ya kwamba ni sura ya 5 na mstari wa 7. Lakini sababu tuko mkiingilio, nataka msomaji wetu mzuri, Bwana Yesu asifiwe, atusome tokea 1 mpaka 20.
Amen, amen.
Juu nitasema maneno ya Mungu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri sana.
Ni mzuri, mzuri
Nani anasikia sema na watu wote, Yesu ni mzuri sana.
ni mzuri.
Karibu kwa msomaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mama.
Amen.
Soma mzuri kabisa.
Ndiyo.
Ndiyo mama.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5
Tunaanza mstari wa kwanza.
Wa kwanza mpaka wa 20.
Hata 20 na tunaenda tu. Tunaenda mbinguni. Matuna shida shi.
Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Baada ya hayo,
Baada ya hayo
palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika
Na huko Yerusalemu penye lango la kondoo pana birika. Tutagusia juu ya hii birika. Twende mama.
iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha.
Kwa Kiebrania hii birika inaitwa Betsada. Njoo ingine banaita Betsaida na kadhalika. Twende mjakazi wa Mungu.
Nayo Ina matao matano.
Nayo ina matao matano. Hii matao matano ni nguzo tano. Halo,
Halo.
tutagusia pia juu ya hii matao matano ama hii nguzo tano, na cha ajabu tuko mwezi wa tano, tutagusia hii mambo tano tano inamaanisha nini na inasema nini, kusudi kanisa la Mungu lipate kuelewa. Twende.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu,
vipofu, viwete
viwete
na hao waliopooza,
na wenye walikuwa wanapooza. Haikukuwa vipofu tu, haikukuwa viwete tu, na wenye walikuwa wanapooza. Twende mjakazi wa Mungu.
wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji ipate kuchemka.
Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Twende mjakazi wa Mungu, misari iko mingi, twende haraka.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Hii yote huku hatutafikia, lakini tutabakia kumstari wa 7 ndio tutaanza kugusia partiri ya kesho, ikiwa Bwana Yesu ataruhusu. Twende mama.
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Mimi sina mtu wa kunitia birikani
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
simama,
simama,
jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hii. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?
Ni nani?
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lilo baya zaidi.
Usitende zambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi tena. Twende mjakazi wa Mungu, twende mama.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, Amin, amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amona Baba analitenda.
Yesu akawaambia. Hapa pana maneno mazito. Sasa nitagawia, twende mama, utajisomea 19. Yesu Mungu Baba.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba amempenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo ataonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Amen.
Tulishangilie neno la Bwana kwa makofi na vigelegele kanisa.
Amen.
Amen.
Hii ni maandiko matakatifu.
Amen. Mm.
Nimewaambia ya kwamba tufundishe leo juu ya kiingilio. Kiingilio tu. Kesho tuanze kwa somo, tufasirie kidogo. Ubarikiwe na mie nibarikiwe katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Nasema acha hii wiki iwe wiki ya ibada ya matukio. Ibada ya matukio. Hili neno ni neno la matukio kanisa. Hakuna mtu yeyote kama unaweza kufundisha ama unaweza kuhubiri. Sawa gisi nilisema Grand Seminaire, nifundishe na ushindwe kupata matukio kwa maisha yako. Nitege masikio, Kristo Yesu aseme na wewe. Uone matukio katika maisha yako ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Jambo la kwanza kanisa, Biblia nasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na kule Yerusalemu, pale Yerusalemu kulikuwa mlango wa kondoo panapo wa kondoo panabirika iitwayo mkiebrania Bethesda.
Ete Saida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Niangalie kumkono mtoto wa Mungu. Hii ni nini kwa Swahili?
Berika.
Birika.
Hii inaitwa birika.
Mm.
Hii njo inaitwa birika hii.
Ndio.
Hii njo inaitwa birika. Na kwa wakati ule wa kale ukikuwa na hii
Mm.
na hii kwetu ilikuwa imefanya kazi nafasi yote na hata leo imefanya kazi mingi sana, kama ni kupiga chai, kama ni kunani na kuma nyumba za heshima banakutilia kachai banakuya kutia, ni ajabu sana.
Mm.
Hii ndio ilikuwa inaitwa birika.
Mm. Ndio Berika.
Lakini sasa kwa nini Yesu alikuja hapa Yerusalemu na kukuya kufika hapa kwenye mlango wa kondoo kwenye kulikuwa hii birika? Sababu Yesu alipenda astope na ajitambulishe ya kwamba yeye njo birika la kweli. Sababu Wayahudi walianza kutumia hii birika toka zamani.
Na wakujua ya kwamba birika wanayotumia ni Yesu Kristo. Nisikilize mzuri kanisa, utaona matukio katika maisha yako.
Amen.
Sikuhubiri kesho na kuhubiri kwa hii muda na hii wakati, utaona matukio sababu ni neno la Mungu. Na Wayahudi waliitumia hii, yeyote ambaye alikuwa na sehemu ya neno la Mungu katika maisha yao wala katika maisha yake. Na ijapokuwa Bwana wa birika ameshafika, na waliendelea kwa hii sistemi, na palikuwa mgonjwa ambaye alikuwa anaishi miaka 38, lakini hatutagusia kule sana, lenye tutagusia tu ni yule mgonjwa ndio tutagusia. Sasa kanisa la Mungu, kwa Agano la Kale walitumia ibirika, na mabirika yenyewe walitumia iko mengi yenye siwezi weza kuanza saa hizi na mpaka gisi ndafikia kumaliza, lakini acha nikuoneshe birika tatu wala mbili wala tano zenye Agano la Kale walitumia na jinsi Yesu alikuwa anajizirilisha na kujifunua humo. Na mtu wa kwanza aliyejizirilisha ndani ya birika ni huyu mtu ambaye anaitwa Yakobo. Ya kitabu ya Mwanzo sura 30 na mstari wake wa 38. Twende mama.
Mwanzo sura yake ya 30 30 na mstari wake wa ngapi?
Wa 38.
Na mstari wake wa 38 38 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Akazisimamisha fito hizo alizozibamua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Amen.
Kanisa hapa Yakobo alikuwa mdifikilite, alitumika, wakaanza kukorofishana na baba yake mkwe juu ya mshahara wake, na wakati alihitaji mshahara wake na kutaka kujipatia mali, mambo ya dunia. Kanisa la Mungu, we mwenye unahitaji mambo ya dunia na Mungu apate kukutendea, weye mwenye unaibwa haki yako, umenyang'anywa haki yako. Yakobo alijua hii, lakini nimedanganya hapa kwenye nimesema Yakobo ndiye mtu wa kwanza kuchimba birika. Ibrahimu pia alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Baba yake Isaka naye alifanya hivyo na kadhalika. Juma birika iko mingi, lakini nilichagua tu maneno kama ngapi kwa sudi ya kulisaidia kanisa. Nataka kukuambia hivi, kwa lugha nyingine hii mabirika zinaitwa mabisima. Kule kuma inchi sawa vile Matanzania, mangambo kwenye kunakuwa maukame kule Makenya kwenye kuko maukame ukame sana ya maji, banazoea kuchimba zile mashimu za mrefu. Na wakati banachimba zile mashimu banapata maji kule chini. Sasa na hii kwa kila yeyote, sababu wakati unapojichimbia shimu hapo nasikia ya kwamba palikuwa mabirika, hapakukuwa birika moja, mabirika. Na huyu Yakobo akakamata zile mafimbo za mafito akatia ndani. Usikie kanisa la Mungu, kondoo yoyote nye alikuwa nakuwa iko na mimba, akizionesha zile fimbo zenye alitia mule wakati ziko na mimba zinazala sawasawa na konvasio yenye balipatanaka yeye na bamkwe yake. Kondoo zenye ziko na madoa zitakuwa zake, na kuna wakati balisema kondoo zenye hazina madoa zitakuwa zake.
Na ikafanya kumpatia mali na utajiri mkubwa, mpaka babake mkwe akasema, huyu mtu anatoka wapi? Huyu mtu anafanya nini? Hawezi kueleweka, kanisa la Mungu, kama umejichimbia birika na umekamata fimbo, fimbo yani neno la Mungu, nalitupa ndani, kanisa la Mungu litageuza na kupindua kila situation ya maisha yako.
Amen, amen.
Halo.
Hello.
Kanisa, kila circonstance yenye unakutana nayo kwa maisha, birika ni Yesu Kristo.
Amen.
Ni lazima ulege ndani, utie ndani neno la Mungu. Hautabakia mwele situation nyoko nayo.
Amen.
Yesu yeye yule leo, jana na hata milele, hayawahi kubadilika. Ukiwepo na difikilte yoyote katika maisha yako, Yakobo alijua hiyo, na wote wenye kuwa na elimu na maarifa katika neno, Mungu hajampungukia mtu, Mungu hajamwachilia mtu, Mungu hajaenda mbali na neno lake. Kanisa la Bwana, ni weye njo unaenda mbali na neno la Mungu na utabakia na maulizo mengi katika maisha yako. Yakobo alijua hiyo. Twende mtu wa Mungu, Mwanzo 37, 23, 24. Twende mtu wa Mungu.
Mwanzo
37 mstari wa 23, 24. Twende mama yangu.
Mwanzo 37 na mstari wake wa 24 na tatu na wanne. Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Akamtwaa akamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Anza kwa 23, 24 mama.
Oni 23 inasema hivi: Ikawa Yusufu alipofikwa kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Kanisa, mutu yeyote mwenyeko ndani ya Yesu Kristo hawezi ukamuvizia na ukamuresiri.
Ndiyo.
Kwa nini Yusufu hakufa? Na objectif ya kumutupa mwe birika ilikuwa ni kumuua Yusufu. Lakini pakakutanika ndani mule hamuna maji, na maji ni nani?
Yesu Kristo.
Maji ni Yesu Kristo. Mutu mwenyeko katika Yesu Kristo, bakikutupa kwa Yesu haufi kanisa, hauwezi pondekana, hauwezi lumia, hauwezi kuwa na kitu chochote, haiwezekani.
Amen.
Ishara na miujiza zinashindwa kufatana na sisi sababu
Amen.
hatujitupi, hatutupwi, hatujiachilie katika Yesu. Utabakia unalumiwa, utabakia unalumiwa, utabakia na manunguniko, utabakia na hasira kusirikia dunia, utabakia na masusi za ajabu, utabakia na mamisongomano mkichwa, utabakia unachanganikiwa. Hakuna kenye Mungu ana, kama ni uzima iko kwake, kanisa la Bwana, kama ni afya iko kwake, kila chochote kiko kwake. Sababu balidanganyikaka bakakamata Yusufu pahali bamutie bamufanye benye bangelimfanyaka, banenda kumutupa mubirika. Kumbe na birika ni nani?
Ni Yesu
Yesu Kristo.
Hakuna ginsi bangelimuwaka Yusufu na balimutupa kwa Yesu.
Mhm.
Amen.
Alo,
Hello.
mama Eme unakuya nyuma, nitaka kuchokoza saa yako ilishapita.
Mm.
Utafata video ku YouTube.
Utanichokoza kesho.
Ilishapita mama. Utoe kwa sadaka njo ndakuchokoza.
Tatosha tu
Bwana Yesu asifiwe. Sasa vya sadaka vinaanzia wapi?
hapo sasa. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Batu ya Mungu, hauwezi ukaresire mtu ambaye ametupwa kwa Yesu,
Mm.
Kabisa.
mtu ambaye ameingizwa kwa Yesu.
Mm.
Utasumbuka usiku sawa vile mchana.
Mm.
Mm.
Mke wangu huyu ni temwe, tulikuwa na bibi yangu, mama mwana kuya sinjo hapa Bulaya tunasema watu wote ba Bulaya, bulozi ilibakiaka Afrika kule, ilibakiaka kule kuma familia yetu, njo tunaanza kuogopa batu ya kutoka Afrika, sema Afrika bale mbo usibatumie franga, banakuwaka batu babaya, batakuloga kwa ile franga na roho ya buchoyo yenyewe. Ya nilisema sitaingia mbili.
Mm. Mimi yote tulikuwa tunakula na uogopa.
Yesu Bwana Mungu aliye hai. Mama moya, mama moya, mama moya, bibi yangu kwa nasema kama mimi nadanganya kanisa, unasema bongo papa.
Amen.
Mama moya kuniona tu anasema lakini unakuwaka mlozi weye. Alo.
Yes.
Mm.
Tena kwa sauti kubwa aseme lakini iko sawa unakuwaka mlozi. Sasa nianze muuliza mama, mimi nakuwaka mlozi wa nini? Kwa maarifa na akili nimejua kuna njia, kuna manjia, kuna manini, lakini sababu nimetupwa ndani ya Yesu, minjo nakuwa mlozi, sababu kuna manjia yenye bamenitafuta habanipate.
Mm. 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 Jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Kuna manjia yenye bananiangalia ndani, banajifunza, banasema wenda huyo iko mlozi mkubwa kuliko shie.
Ehe.
Mpaka mtu mzima ameanza fikia kukuambilia bila haya, bila boga, bila kuzungurusha ulimi mkinywa yake kusema ni maneno gani.
Amen. Mm.
Batu banachanganikiwa, biko na confusion ya mkubwa, mpaka mama anasema se wenda wewe unakuwaka mlozi, unakuwaka mlozi. Sasa ujiulize,
Amen.
Ulozi wa Yesu.
mlozi unatokeana na nini? Sababu tulitupwa kwa Yesu.
Mm.
Amen.
Wewe ungaliki unafungiwaka, wewe ungaliki na bulozi juu yako, wewe ungaliki na makamba, wewe ungaliki unaogopewaka, unaogopaka.
Hakuna.
Kanisa, hakuna uchawi juu ya Yakobo,
Amen.
Amena.
hakuna uchawi juu ya Yakobo, haiko neno la Mungu.
Mm.
Njo maana mie siku mimi nakuya kwa wewe usiniulize. Njo aba wakunikwazikia leo, sijue kama mtanifanyaka ni muniue basi. Juu nitahubiri tu habari njema, na samedi nilisema sipende niache mtoto yangu ngaliki mdogo.
Akukazikia.
Sitakuwa tena na mahubiri ya kwenda najiuliza uliza ase niko naogopa ba ndaogopa tu basikie tufungie, ndio maana sitagusa mwema vitu ya kusema banaweza, lakini kuhubiri niko hapa ndahubiri, wanza nichunga depuis kesho. Ndahubiri maneno ya Mungu. Sita ndaogopa tu yule mwenye anaweza uwa roho na mwili, lakini banadamu hii kusema sema, nyie museme tu, mufanye marenyo, mufanye makonferanse, mkusa. Alisema tena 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 nitasema, na kama vinakuasha vinakulunguza vinakuchoma, ujizike mwenyewe juu nitahubiri.
Kabisa.
Juu nami kama nisipohubiri nitaulizwa, nitakuwa nimeficha talanta yenyewe Mungu alinipatia, nitakuwa sitimilize mapenzi ya Mungu, nitakufa mbele ya miaka sababu ninaogopa banadamu kuliko kumwogopa Mungu. Nitahubiri, Tena nitahubiri neno la Mungu, nitahubiri kanisa.
Amen.
Utake basi unipende, unichukie basi, hakuna venye utanifanya.
Amen. Amen.
Nimetupwa ndani ya wala sikufi wala sikufi, kanisa la Bwana,
Ya birika. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
sikufi. Njo utakuwa na bakiwa roho inakuluma, unatoka mwibada, roho inakuluma. Alinihubiri, sikukuhubiri weye, sikukia na shabaha yako. Na ubiri habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote.
Kwa watu wote. Amen.
Nionyesha kuwa mwensekirite, nione nikwesha nenepa, nikwesha tenda, mimi naanza kuwa na gonda, nataka fundisha na mimi najiluma kululimi. Mungu Baba nisikwaze tena, anatafuta toka naye huyu mwanaanza ingilia kuivi, ndahubiri, ndahubiri.
Amen.
Ndahubiri mimi Andrea, ndahubiri neno la Mungu kanisa.
Amen.
Ya.
Amen.
Ehe. Atagusia nguzo tano kumbi Mungu wangu Baba katika jina la Yesu. Soma Mambo ya Nyakati wa Pili mama, sura yake ya 26 mstari wa 10 na usome Samueli sura yake ya nani ya 13 mstari wa 6. Kumbe sana hayo sijui. Ya. Mama kiongozi kwa nichekea basi. Niko nawaza sema njo kuanza hii nasiingia. Niko nawaza sema mimi naanza, kumbe binaanza isha, saa inaisha. Soma mbio mbio mama, tusiyawakia tupatie watu ya Mungu maneno yake.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Sura yake ya 16 mstari wa 10. Utaendelea kujisomea mwenyewe sasa na kutafakari mwenyewe. Hatutatafsiri tena. Soma tu mama.
Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 26 na mstari wake wa 10.
Amen. Karibu mama.
Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mhm.
Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi,
Akachimba mabirika mengi.
maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena palikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima.
Twende ku Samueli wa kwanza 13 na mstari wake wa 6 mama. Twende haraka. Mama Rusio utaanza tafakari sasa, kesho wewe ndio utakia tuhubiri. Hii tu andiko. Karibu mama.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 13 na mstari wake wa 6 tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wako katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Amen.
Ukitaka protection ya maisha ni Yesu tu, hakuna protection ingine.
Amen.
Amen. Amen.
Mama, twende sasa, tunataka kugusia nani hizi nguzo tano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na imesemekana hivi, acha nirudie kwa hii mstari wa nani wa pili ya hii ya tano. Inasemekana hivi, kanisa la Bwana: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betsata, nayo ina matao matano. Hii matao matano nimekuambia kama ni namba 5, na hiyo namba 5 ni nguzo tano yenye misingi ya imani duniani. Hapa nilikuwa na somo ya mrefu, nilianza jiulize hivi nitasema nini? Mungu Baba unisaidie katika jina la Yesu. Sijue kama kesho niendeleshe introduction, sijue kama kesho niingie mneno la Mungu, nitakuwa nakamata na mimi vyenye binanishinda vyenye binanikuia buzito, Nashindwa kupatana na wakati na milie yenye niko ndani, binanishinda, nishafanya bufundi binanikosa. Hiyo ni namba 5 yenye nguzo 5 ya imani duniani. Kwa ufupi soma tu, hatuta tafsiri. Kitabu ya nani ya Waefeso sura ya 4 na mstari wake wa 11. Karibu. Tusijiue, saa yetu inaishi. Inaweza ishi. Haina sana hayo, tutaikamataka siku moja tunageuka ba Yoshua, tunaibana inasimama. Kweli kabisa. Twende mama.
Amena, amena. Ni imani tu.
Ndiyo mama, yote na wetu ukijitupa mbirika inawezekana.
Inawezekana.
Karibu mama, tusomee Yohane ya Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa 11.
Waefeso sura ya 4 na mstari wake wa 11 kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Amen.
Tulishangilie neno la Bwana.
Amen. Amen.
Hiyo ni nguzo 5 ya imani duniani. Na Mungu abariki machache kwa jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.